Karibu sana katika wapendwa, na washukuru tena watu wa East Africa. Nataka kuwapongeza nyote ambao mnaangalia channel yangu na wale ambao mnaendelea kubrowse mkikutana hiyo channel, na waomba msikilize yale maneno mawili matatu ambao naweka pale. Naitwa Mtume Tayo ama Daktari Wilson Tayo. Ninawaletea ujumbe katika video hii. Pengine mambo yanakuwa ni magumu, haiwezi kueleweka. Kuna huu mmea ambao niliongea habari zake, hii mbegu ya alligator ambayo ni pilipili. Hii pilipili imesaidia mambo mengi sana. Ni pilipili ambayo haipatikani hapa East Africa, lakini inaweza kusaidia mambo mengi. Unaweza kwenda kwa channel yangu ya Kizungu ukasoma, channel yangu ya Kiswahili ya Dr. Wilson Tayo Swahili, Dr. Wilson Swahili Channel. Hii itakusaidia kuelewa mengi kuhusu pilipili hii. Pilipili inaitwa alligator pepper, alligator. Ni pilipili ambayo inapatikana sana sana Afrika Magharibi, lakini ufahamu wake ni lazima Mungu akupatie na kuwezeshe jinsi vile unaweza kuitumia kwa masuala ya kiroho, na inaweza ikakusaidia pakubwa. Sasa hii pilipili, kwa mfano, kama wewe ni mtu ambao haujui ni nini inaendelea na maisha yako, hata hujui milango ilifungwa kwa nini, mambo yako haiendi sawa, hujui la kufanya, chukua mbegu nne tu, alafu uombe nazo, weke kwa mdomo, alafu utafune. Sasa usimeze. Wakati unatafuna, omba kile unataka, tamka lile neno ambalo unataka. Yaani tunafanya tu sawasawa na Wafilipi 4 mstari wa 4. Katika kila jambo ni kwa maombi na kumshukuru Mungu. Sasa wewe fanya maombi katika maneno ya kinywa chako, fanya maombi kile unataka, fanya maombi ile milango ambayo unataka ifunguke wakati ambapo umetafuna hiyo mbegu katika kinywa chako. Sasa ukishamaliza kutafuna, unameza. Na unaweza kufanya jambo hilo kila siku asubuhi, ama unaweza kufanya jambo hilo kila wakati kwa wiki, ama baada ya masiku matatu mawili unafanya. Ni jambo la kuendelea, unaona, ni jambo la kuendelea, na utakuja kuona milango yako inafunguliwa, mambo yanafanyika ambayo si ya kawaida, maisha yako yanabadilika, nyumba yako inabadilika, hata kama ni kazi ya mikono yako itakuwa ya faida. Usiogope kufanya haya, ni maarifa ambayo yako katika ulimwengu wa nuru. Hii sio jambo liko kwa giza, hili ni jambo liko kwa nuru. Ni maarifa ambayo nakupatia ambayo inaambatana na kanuni za maandiko. So jambo la pili, unaweza kuchukua mbegu saba. Unaweza kuchukua mbegu saba, alafu hizo mbegu saba unaweka kwa maji. Chemsha yale maji kidogo, alafu uweke ndani mbegu saba. Omba nazo, alafu uweze kuoga yale maji. Sasa ile milango yako itafunguka. Kama unatafuta kazi, utapata kwamba milango ya kazi imefunguka. Unatafuta biashara, utapata kwamba umepata capital ya kuanzisha biashara. Kama ni matatizo kwa ndoa yako, utapata kwamba amani inaingia kwa nyumba yako. Kama ni njia za watoto wako zimefungana, tafuna mbegu, alafu oga, alafu tamka maneno kwa watoto wako. Andika majina yao, alafu uanze kuwataja kwa majina, kwa majina, kwa majina. Ni mbegu ambayo inafanya mambo mengi yanafanyika tu mazuri. Iko siku moja nisi wangu amepotea. Nisi wangu amepotea hapa Kenya. Na wakati amepotea, haikujulikana alienda wapi na alipotelea wapi. Lakini ndugu yake akaniletea ujumbe, nikafikiria la kufanya, nikaona nitumia mbegu hii. Sasa usiku wa manane nilichukua mbegu hii, alafu nikaketi nikaandika majina yake na picha yake nilikuwa nimetengenezewa, lakini ni majina nilikuwa nayo wakati huo, picha nilikuwa sijaletewa. Sasa majina yale nikaandika, alafu nikaanza kuita. Wakati nilitafuna hiyo mbegu nikasema, mahali popote ulipo utokee, ninakutumia mtu ambaye anakujua aweze kukuona, ambaye anajua mahali unatoka aweze kuona. Ninakutumia malaika kupitia kwa mwanadamu ambaye atakuona na ashughulike kuripoti ili uweze kujulikana. Naomba upatikane katika vyombo vya habari. Naomba upatikane katika macho ya maskari wa polisi. Naomba upatikane katika njia zote. Naita Eke, Orie, Afo, Nkwo, kona zote nne za Kenya, Kona zote nne za Afrika Mashariki uweze kupatikana. Niliita hayo majina na nikatamka hilo jambo na nikaamini kwamba huyo binti amepatikana. Sasa baada ya muda au kupita siku nyingi, nikaripotiwa ya kwamba hajapatikana bado. Nilikuwa natarajia kwamba atapatikana, nikaambiwa hajapatikana bado, lakini nikaambia ndugu yako unaweza kuleta picha. Sasa wakati analeta picha, hata kabla sijaanza kuduma hiyo tena, nikapata ujumbe kwamba ameshapatikana. Sasa unafahamu hiyo ni kazi ambayo nawaambia, nawafundisha vitu ambao vinaeleweka na vitu ambao vinafanya kazi. Kwa hivyo unaweza kuitumia kwa mtu ambaye pia amepotea, mtu ambaye labda amepotea. Kuna watu wengi wamepotea, hajulikani walipo. Polisi wanakuambia wanafanya uchunguzi na upelelezi wajue, hawajampata. Vituo vya polisi hapatikani, katika mochari mwili wake haupo, haujui alienda wapi. Unaweza andika majina yake mchana, andika majina yake mchana, kama saa 6 mchana, alafu uchukue majina hayo usimame juu ya jua na utafute mbegu 7, alafu uanze kuita hayo majina, umwambie kwamba kutoka kona zote nne aweze kupatikana, atapatikana. Unaona? Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe katika unapochukua ujumbe huu. Naamini kwamba mambo yako yatafunguka. Kwa hivyo mlio na tatizo hilo, mnaweza tumia njia hiyo kufanya hivyo na Mungu atawabariki. Unaweza kushare video yangu katika wale watu ambao unaamini kwamba wanaweza kuwa wanahitaji msaada wa mafundisho kama haya, naye Mungu wa mbinguni atakwenda kuwabariki. Bwana atawapatia neema na Bwana atawezesha. Asante sana kwa kunisikiliza. Ninaamini ya kwamba video hii itakuwa msaada kwako. Tuko hapa sehemu za Mombasa, hapa Likoni. Unaweza kunipata huduma ya Kingdom Champion Ministry, tuko pale. Tunakukaribisha wewe mkazi wa Mombasa, watu wa Afrika Mashariki, mnakaribishwa pale. Tuna mambo mengi tunafundisha na tunafunulia watu ambayo yanaendanisha na mambo ya Mungu. Hatufundishi watu jinsi wanaweza kujitesa, hatufundishi watu jinsi wanaweza kungojea Yesu wakifa. Hiyo ni vituko ambavyo vimetokea juzi. Sisi tunafundisha vile imani ya kweli, unangojea Mungu, unamwamini Mungu akikubariki, unafanya kazi zako ukiendelea kumwomba Mungu na kumwabudu. Hatutafuti tu kubarikiwa, tunatafuta kumpa Mungu ibada na Mungu atawabariki. Asante. Bwana Yesu awe nanyi nyote. Tukutane tena kwa video nyingine. Amen.